Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara nyingi huwa nawapa huu shuhuda na sitachoka. Hata useme ya kwamba mbona tu unapeana, huo ushuhuda sitachoka kupeana, kwa sababu Mungu kuna mahali alinitoa na kuna mahali ananipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa hivi, mimi nilikuwa mama wa madeni, mgonjwa. Kila mwezi ningelazwa. Nilikuwa na marafiki na marafiki ni madaktari, tena sio madaktari wa kawaida. Daktari special wa tumbo, daktari special wa kichwa. Nikapigwa na magonjwa ya figo. Kila mwezi ningetumia zaidi ya 100,000 kujitibu. Ikafika mahali Daktari Ritah ananiambia sasa itabidi uende nje kwa sababu hizo figo lazima zitibiwe. Hakuna mtu nilimwambia. Nilirudi kimya, nikakaa, nikaanza kuomboleza. Hivi ndivyo ninaenda kufa. Nikikumbuka hayo magonjwa yalikuwa tayari yameua. Kazi yangu ambaye alikuwa anafanya kazi Oil Refinery alikufa na ugonjwa wa figo. Mwingine akawa anafanya kazi ni mwalimu akafa na huo ugonjwa. Mimi nikawa ni mtu wa tatu. Lakini ashukuriwe Mungu, nilipojiunga na madhabahu ya New Life, mimi mara nyingi huwa sikuwekelewa mkono mimi. Nakumbuka baba alikuwa ameenda kwa crusade ya Malindi. Mimi sijui ni nani alimwambia, akatumana mwambieni apige simu. Nikampigia simu akaniuliza mbona ako, nikamwambia mimi ni mgonjwa, niko na shida ya figo na saa hizi inanitesa mpaka miguu imefura. Akaniambia wekelea mkono kwa tumbo lako. Alipoomba, baada ya maombi kukata ile simu tu, nikaanza kuhisi kama inasikia kutapika, nimechafuka. Ghafla nikasikia tumbo pia limechafuka, nasikia kamba nitaharisha. Nilienda choo ambayo sijawahi enda mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda choo hiyo siku, nilienda nikaharisha hivyo, nikaharisha. Kumbe hivyo ndivyo ninapata uponyaji. Na kutoka siku hiyo figo zangu zilipona. Mimi ni mzima, sikufanyiwa operation, mawe yalitoka. Naomba hata na wewe leo mwamini Mungu tu, unapotumia mwili wake na damu yake, magonjwa ya figo ya kuachilie na upone kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mimi nilipona. Na hayo magonjwa yakawa yameleta madeni, madeni sana, kwa sababu tulikuwa tunatumia fedha nyingi. Na sio mimi peke yangu nilikuwa mgonjwa, mimi na mtoto wangu, yaani sote tulikuwa wagonjwa. Lakini baada ya maombi tukapona. Tumpe Yesu makofi mazuri.